Wakati mwingine unaweza kunena maneno ikavunda ile hadhi yako, au wakati mwingine unaweza kumuona mtu barabara, lakini pindi anapotamka wewe mwenyewe ukapiga kituno, ewe. Ndio yule mwanachuoni mmoja alikuwa akitoa darasa, yeye na wanafunzi wake. Sasa vile ameketi na wanafunzi wake, ikawa saa nyingine ni mzee, hawezi kukunda miguu muda mrefu, saa nyingine hukunda mguu wake, hukundua mguu wake mmoja, yani uko huru na wanafunzi wake. Wanafunzi ni watoto wake. Sasa kwenye darasa hilo mara akaya mtu amevaa majuba, kiemba, kishale, nakuya mpaka mbee pale ameketi. Sasa yule mwanachuoni anayetoa darsa alipomuona ule mgeni akatambua kwa huyu mgeni naye ni mwanachuoni, kwa hivyo kabidi akunde miguu yake, ikawa hawezi tena kukundua ile maguu, na ni mzee hawezi, lakini kwa kumstahi yule mgeni mwanachuoni atahudhuria. Siku ikapita namna hiyo hiyo. Siku ya pili aendelea na darasa, mara ameingia tena ule mgeni, akija kunde tena miguu. Siku ya tatu alipokuja tena, mwisho wa darasa huwa kuna tabia ya maswali. Ehe, kuna mwanafunzi yote ana swali? Ule mgeni aliovaa majoho na ziemba akanyosha mkono, kana ehe, yombe kuna swali zito hapa litakuwa. Akiuliza akauliza, je, kuadhiniwa magharibi lazima jua liwe limezama? Ule mwanachuoni kabla ya mjibu kwanza akanyosha mguu wake, kisha ndo akamjibu lile swali. Kwa siku zote ile mandhari yake, jauhari yake alikuwa akimwona ni mtu mkubwa, lakini pindi ulimi ulipotamka akaona ewe, kumbe hapa hamna kitu. Ndio kaambiwa kuwa juila lisanu ala alfuadi dalila, umejaliwa ulimi ndio ni dalili wa moyo. Siku zote ulimi ndio hutamka iliyoko moyoni, na mtu ikiwa moyo wake umebeba mazuri, umebeba elimu, basi anapotamka utamka mazuri na yenye elimu.